Saudi Arabia, moja kati ya mambo ambayo iliyafuata nchini Marekani katika ziara ya mwanamfalme Mohammed bin Salman ni pamoja na kupata ndege za kivita za F-35. Lakini taarifa za kijasusi zinaelezwa kwamba Marekani itaiuzia Saudi Arabia ndege za kivita za F-35 zilizopunguzwa uwezo ili kuilinda Israel. Israel ilipinga mpango wa Saudi Arabia kupata ndege za kivita za F-35 kwa sababu ilidhani kwamba Saudia itakuwa ni nchi nyingine ambayo itaingia katika upinzani mkubwa na Israel, ikizingatiwa kwamba bado Israel na Saudi Arabia hazijakaa katika meza ya makubaliano na ya ushirikiano kama ambavyo Rais wa Marekani Bwana Donald Trump alitaka. Maafisa wa Marekani na wataalamu wa ulinzi wanasema ndege za kivita aina F-35 ambazo Marekani imepanga kuiuzia Saudi Arabia zitapunguzwa uwezo kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na ndege kama hizo ambazo ziliuzwa na utawala wa Israel. Lengo likiwa ni kuhakikisha Israel inasalia kuwa yenye silaha bora zaidi za Kimarekani na yenye nguvu katika eneo la Asia Magharibi. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba mpango wa kununua silaha za Marekani ambazo nyingi zipo nchini Israel, na ikizingatiwa kwamba Israel ina uhasama na mataifa mengi ya eneo hilo la Mashariki ya Kati, ni kama vile ni kutwanga maji katika vinu. Ni kutokana na ukweli kwamba nchi hiyo ya Israel ina mbinu zote za kuweza kujua na kutegua mipango ya silaha zinazotoka nchini Marekani. Wachambuzi wanasema kwamba lau nchi ya Iran ingekuwa na silaha nyingi zilizotoka nchini Marekani, Israel ingeweza kushinda mara moja tu katika vita vya siku 12. Na silaha hizo ni wazi zingeweza kudunguliwa mara moja, na ni kwamba Marekani ambayo ina ushirika wa karibu na Israel ingeweza kutengeneza njia ya kuweza kuzidhibiti silaha hizo, na ndicho ambacho kimeisaidia Iran katika vita vya siku 12. Na hata sasa licha ya kwamba Saudi Arabia inapewa ndege za F-35, lakini lazima zipunguzwe uwezo na kuweza kudhibitiwa vilivyo. Shirika la habari la Reuters limeripoti Alhamisi kwamba ndege hizo ambazo Saudia itazinunua hazitakuwa na baadhi ya mifumo ya hali ya juu na uwezo uliojumuishwa kwenye zile zinazotumiwa na utawala wa Israel ambazo pia zilitumika nchini Iran katika vita vya siku 12. Kwa mujibu wa maafisa wa Marekani, ndege za Saudi Arabia hazitakuwa na mifumo ya juu ya vita vya kielektroniki, silaha zilizoboreshwa au vipengele vingine vya siri ambavyo Israel imepewa mamlaka ya kuvibadilisha kwa uhuru. Mchambuzi wa ulinzi Douglas BK, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mitchell ya masomo ya anga, amesema kwamba hata kama mauzo ya Saudi Arabia yataendelea, ufalme huo huenda usipewe kombora la kisasa la AIM-260 Joint Advanced Tactical Missile. Silaha hiyo ya kizazi kipya cha anga kwa anga inachukuliwa kuwa moja teknolojia muhimu ya hali ya juu inayohusiana na ndege ya kivita F-35. Taarifa hii mpya inaonekana kupinga kauli zilizotolewa mapema wiki hii na Rais wa Marekani Donald Trump akiwa na mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudi Arabia mwanamfalme Mohammed bin Salman katika ikulu ya White House. Trump alidai kwamba ndege zinazouzwa na Saudi Arabia zitakuwa sawa na zile zilizotolewa kwa Urusi. Sheria ya udhibiti wa uuzaji wa silaha AECA inailazimisha Marekani kupunguza au kuzuia uhamisho wa silaha za hali ya juu kwa mataifa ya Kiarabu ili kuhakikisha jeshi la utawala wa Israel linaendelea kuwa bora kivita wakati wote kuliko majeshi ya nchi za Kiarabu. Saudi Arabia imekuwa ikifuatilia umiliki wa ndege za kivita za F-35 tangu mwaka 2017 kufuatia juhudi kama hizo za Umoja wa Falme za Kiarabu UAE. Na hata hivyo, jitihada za Umoja wa Falme za Kiarabu zilikwama chini ya utawala wa Biden kutokana na hofu ya kuwepo kwa teknolojia ya Kichina katika mitandao ya kijeshi ya Umoja wa Falme za Kiarabu. Hayo yanaripotiwa baada ya mwanamfalme wa Saudia Mohammed bin Salman kuahidi kuongeza uwekezaji wa ufalme huo nchini Marekani hadi kufikia dola trilioni 1 wakati wa ziara yake ya Washington na mkutano wake na Donald Trump. Trump ameripotiwa kumhimiza katika mkutano wa kibiashara wa pamoja kuchunguza uwezekano wa kuongezeka kwa kiwango hicho hadi dola trilioni 1.5. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein.